Kikubwa sana ambacho kinafanyika kwa sasa ni kile ambacho kinaitwa kukusanya maoni ya wadau na maoni ya uhakiki. Kiingereza chake ni validation, kwamba wadau wameshaiona rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 na maudhui yake. Kwa sasa tunapokea maoni yao kuhusu wamepokeaje, maeneo gani yaboreshwe, kipi kiingie, kipi kitoke, kinaendelea. Na hii inafanyika kwa njia mbili. Njia ya kwanza tutafanya kukutana na wadau ana kwa ana. Kwa hivyo kwa mwezi huu wa 12 tuna vikao. Kwanza tunaanza kesho, tunakutana na vyama vya siasa. Kwa vyama vya siasa vyote 19 ambavyo vimepata usajili wa kudumu tumevialika na wameshakabidhiwa dira, tunakuja kupokea maoni yao kwa sababu vyama vya siasa ni wadau muhimu. Jumatatu tarehe 16 tutakutana na kabla ya 16 tarehe 15 tutakutana na chama cha watu wenye ulemavu SHIVYAWATA. Kwa hiyo wajumbe wao tutakutana nao kwa sababu pia ni kundi muhimu na kuna eneo maalum kabisa ndani ya rasimu ambayo linazungumzia watu wenye ulemavu. Tarehe 16 Jumatatu tutakuwa na wenzetu wa wamiliki na wahariri wa vyombo vya habari, na wenyewe tumewagawia rasimu, tungetaka tupate maoni yao. Tutaendelea tena tarehe 17. Kuna kundi tunakutana nalo, nadhani ni kundi la sekta ya fedha. Kwa hiyo financial sector watakuwa na maoni yao. Tutamalizia tarehe 18 na wenyewe tutakutana na wadau wengine. Kwa hiyo tutatoa ratiba itaonekana. Kwa hiyo huu ndio mwezi wa 12. Then mwezi wa 11, mwezi wa kwanza tukianza, tutaendelea tena na makundi mbalimbali kwa maana ya taasisi za dini, private sector kwa maana ya wafanyabiashara, na makundi mengine. Kwa hiyo tutawafikia makundi mbalimbali katika hali ya kukusanya maoni ya uhakika. Lakini nichukue nafasi kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa maoni yao kuhusu rasimu ambayo ipo, wanayo na ipo katika website mbalimbali na pia inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Na nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa jinsi ambavyo wamelisambaza jambo hili kwa umma, na mpaka sasa tunapokea maoni mengi ya wananchi, wadau ambao yatatusaidia sana kwenda kuboresha dira yetu ya pili. Kwa hiyo ndio mchakato ambao tunakwenda nao. Tunatarajia sasa ukamilike tarehe 12 mwezi wa kwanza. Na baada ya hapo wataalamu watakamilisha rasimu ya pili ambao tunatarajia tarehe 18 Januari, kutokana na ratiba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atapokea rasimu ya pili ya Dira ya Taifa Maendeleo, na baada ya hapo tunaingiza kwenye mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya serikali, kwa maana ya Baraza la Mawaziri, Tume ya Mipango, tunakamilisha, tunapeleka bungeni mwezi wa 4 wa 5, bunge likiweza litajadili na kutupa maelekezo yake na hatimaye kuidhinisha. Inakuwa sasa sio rasimu tena, inakuwa ni Dira ya Taifa Maendeleo, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataizindua rasmi. Wananchi wamelipokea vizuri, wananchi wanatoa maoni. Hata leo nimepokea maoni kutoka kijiji fulani sikikumbuke, lakini mbali kabisa, anasema mbona nimeingia kwenye dira sijaona kabisa mambo ya vijiji. Nami nikamfungulia nikasema nenda ukurasa fulani kuna chapter inahusu maendeleo vijijini. Akaona basi na sisi wana vijiji tumekumbuka. Kwa hiyo wananchi, hii mitandao ya kijamii kwa kweli inasaidia sana, kwa sababu dira imefika kote huko, na bahati nzuri wamefurahi sana kwamba tumeandika Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo wananchi ambaye anataka kusoma Kiswahili anasoma, akitaka Kiingereza pia kipo. Nadhani wananchi wengi wamepokea vizuri sana jambo hili. Tumewapa vitabu wasome, wapitie, kama wana maoni mapya tunaruhusiwa kabisa kuleta, yote wanaruhusiwa. Na sisi tunapokea, tutafanyia kazi.